Tungependa serikali itujalie ni tuangalie sisi jua kali, kama ni vitu ya license yenye tunalipa pesa nyingi sana yenye hata hatupati katika hizi kazi yetu.
Tumeona mahindi imeenda sana. Hata sasa watu wakija kununua wanasema tumepandisha bei, lakini inakuja kama imepanda. Lakini mwaka huu imetulemea. Tunatoka nyumbani asubuhi, tunakuja hapa, lakini hakuna kitu tunarudi nayo. Mahindi tunalala nayo siku mbili. Na hiyo mahindi wakituletea, saa ingine ukipima unapata iko less than 2 korokoros. Unashindwa utauza vipi?
Sio unga leo unakuta ni 120, kesho ni 180. Sio sukari leo ni 100, kesho ni 150. Mtu wa kawaida ama wananchi wa kawaida anazidi kuteseka, ili hali walio juu hiyo haiwasumbui.
Unga ya unga ngano imetosana na unga ya mifuko ya ugali. Imeomba serikali imerudisha tu unga chini. Chakula bei iko juu sana.
Ukienda sukari nusu kilo ni shilingi 75 ndio inanunuliwa sukari nusu kilo. Sasa ukiona mkate ni shilingi 50, mkate mkubwa ni shilingi 95. Sasa unaona hao watu wana kitu chochote wanafanya. Na ukulima wa miwa tuna shida. Shida ya miwa, mwenye ananunua miwa ndio mwenye faida, kwa maana anatoa makanda, molasses, kila kitu kwa miwa ni mali yake, na sisi tunafuata shilingi 3,200.
Kenya iko bure, uchumi umepanda.
Kenya kuna pesa.
Kenya serikali anapandisha pesa wapi? Mbona ficha pesa wapi? Wananchi wa kawaida nakufa. Tuangalie wananchi wa kawaida tafadhali.
Pesa haipatikani, na nimeona serikali wanaleta kelele na upinzani, na sisi hapa chini shida yetu ni pesa.
Maisha ni ngumu sana. Sukari West Kenya nasiaga sukari hapa, lakini sukari hatuioni. Sukari tunanunua bei kali, na sukari yetu hatujui yenye sisi wenyewe tunasiaga wanahusia nani. Sisi hatuoni hiyo sukari.